Ndugu zangu, tunaposherekea kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ni fursa ambayo Mama Kanisa anakabidhiwa kazi ya kufanya. Lakini pia sisi wote wabatizwa tunapewa kazi ya kufanya baada ya Kristo Yesu kukamilisha kazi yake hapa duniani. Anapaa kwenda kwa baba yake na baba yetu, kwenda kupeleka mrejesho wa kazi aliyokuwa ametumwa na Mungu Baba kuja duniani kumkomboa mwanadamu, akianzia na fumbo la umwilisho, mateso, kifo na ufufuko wake, na hatimaye anapaa kurudi kwa baba yake kwenda kumwambia ile kazi uliyonipa nimeikamilisha. Lakini ni vizuri tukatafakari pamoja, ndugu zangu, na tukajiuliza maswali machache. Hivi Kristo Yesu amepaa kwenda mbinguni au alipaa kwenda mbinguni kwa maana tunayoifahamu? Unaona, unaweza kuwa Makokola hapa, unaiona ndege inapita juu kule inakwenda. Nasema ndege sasa hiyo inatoka Mpanda inakuja kutua Tabora, na muda si mrefu itaruka tena kwenda Dar es Salaam. Naangalia kule juu mawinguni. Pengine na sisi leo tuna mawazo kama hayo kwamba Kristo Yesu alipaa kwenda mbinguni, kule juu, si ndio? Tuna mawazo kama hayo. Lakini mimi nawauliza swali, Kristo Yesu alipokuwa msalabani akiteswa, upande wa kulia kulikuwa kuna jambazi, upande wa kushoto kulikuwa kuna jambazi vile vile, si ndio? Yule jambazi mmoja alimwambia, bwana mkubwa, wewe umeponya wakoma, umeponya watu wenye mahangaiko mbalimbali, huwezi kufanya utaratibu kidogo na sisi ukajiponya mwenyewe na sisi ukatuteremsha? Yule jambazi mwingine akamwambia, acha kusema hivi, huyu ni Mungu, anateswa pasipo mastahili. Yule jambazi mwingine anamkaripia, alafu akamwambia Yesu, unikumbuke mimi katika ufalme wako. Yesu alimwambia kwamba utakuwa nami leo hii wapi? Peponi, mbinguni, si ndio? Kwa maana yake Kristo Yesu alipaa siku ile ile kwenda mbinguni. Kama alipaa siku ile ile kwenda mbinguni, kwa nini leo tunaadhimisha tena kupaa kwa Kristo Yesu mbinguni? Na kama Kristo Yesu amepaa leo kwenda mbinguni, ina maana zile siku 40 alikuwa amefichama wapi? Alikuwa anakula sambusa maeneo ya chemchemi? Lazima kujiuliza maswali haya. Kama ni mbinguni kwa maana ya kule mawinguni juu, alikuwa wapi siku zote hizi 40? Kwa hiyo lazima tujifunze vizuri, tusifanye tafasiri sisi, literal translation. Tusome Biblia kwa mapana na marefu yake. Tusije tukakariri kwamba mbinguni ni huko juu. Siku 40 kwa Wayahudi ulikuwa ni muda wa kutosha. Kama ni mwanafunzi, ukikaa na mwalimu wako siku 40, watu wanasema umeiva. Ndiyo maana wanafunzi wanaambiwa chonde chonde, msiondoke hapa mpaka mtakapopata nguvu ya Roho Mtakatifu. Waendelee kusali, waendelee kujifunza, waendelee kumsubiri Mungu Roho Mtakatifu atakayekuja kuwaongoza namna gani waweze kuenenda. Lakini pia wana hawa mitume wa Yesu waliandaliwa na Kristo mwenyewe. Na ndiyo maana wakati ulipowadia, Kristo Yesu hakuwa na wasiwasi wa kuwakabidhi majukumu. Kwa hiyo kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni si tukio la kijiografia kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Ni tukio la kutoka hali fulani kwenda hali fulani, kutoka katika ile hali ya kawaida ya utumishi wake hapa duniani na kuingia katika ufalme wa Mungu Baba. Hiyo ndiyo mbingu, sio mbingu naangalia juu kwenye mawingu kule. Ni kutoka hali ya kawaida ya kazi yake ya utumishi hapa duniani, anafunga ukurasa, anafungua ukurasa mpya baada ya kuingia katika ufalme wa Baba yake, utukufu wa Mungu Baba. Hiyo ndiyo mbingu ambayo tunaisikia katika adhimisho la sherehe ya leo. Sio swala la kwamba alitoka hapa duniani akapaa juu kama helikopta kule mbinguni. Hapana, toka katika hali ya kawaida tuliyoizoea kumuona, kumsikiliza, lakini baada ya kuwa amefunga ukurasa ule wa kwanza, na ukurasa huo anaufunga baada ya kufufuka, anaingia katika ufalme wa Baba yake, anakwenda kukaa mkono wa kuume wa Mungu Baba katika utukufu wa Mungu Baba. Na tunasikia wale watu wawili wamevaa mavazi yanameremeta. Hayo yanaashiria utukufu wa Mungu Baba. Mwandishi wa somo la kwanza ametumia lugha ya picha iliyozoeleka kwa wana wa Israeli. Mafundisho yanasema kina Enoki, kina Elia walipaa juu mbinguni. Ndiyo maana na mwandishi naye anatumia lugha ile ile ambayo imezoeleka. Ndugu zangu, kupaa kwa Kristo sio kutoka duniani na kwenda mawinguni. Kristo Yesu asingepaa, tungekosa muombezi wa kweli. Amepaa kwenda kwa Baba yake, kwenda kuwa mwombezi wetu. Amekwenda kututangulia, kututayarishia makao, ili pale alipo yeye na sisi tuwepo. Kristo Yesu ni kichwa cha kanisa. Sisi ni mwili wa Kristo, yeye ni kichwa cha kanisa, sisi ni mwili wake. Kwa hiyo kichwa kimepaa kwenda mbinguni, kwenda kwa Baba yake. Sisi nasi ambao ni mwili wa Kristo lazima tufanye bidii kumfuata Kristo Yesu alikotutangulia. Asingepaa Kristo Yesu kwenda kwa Baba yake, tungekosa fursa ya kumpokea Mungu Roho Mtakatifu. Kristo Yesu asingepaa, tungekosa mwenyeji wa mbinguni. Yesu tunaye katika neno lake linalohubiriwa. Yesu tunaye katika sakramenti zake. Na kupaa kwa Kristo Yesu sio kwamba ametuacha. Kristo Yesu yuko bado pamoja nasi. Alishatuambia, sintawaacha ninyi yatima siku zote, nitakuwa nanyi pamoja mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo watu msianze kuomboleza kwamba Kristo Yesu amepaa, ametuacha, tumekuwa yatima, vikapanda vikashuka. Kristo Yesu yuko pamoja nasi. Alishatuambia, niko pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Ndugu zangu, Kristo Yesu anapopaa kwenda kwa Baba yake, maana yake analikabidhi kanisa majukumu, analipa fursa kanisa ya kuanza kukua. Kanisa linaanza kukomaa. Ndugu zangu, tusije tukafanana na wana wa Galilaya waliokuwa wanaangalia juu. Sisi Kristo Yesu anapopaa, tunapasa kuangalia ndugu zetu wanaotuzunguka, ili katika hao tuweze kumshuhudia Kristo kwa maneno yetu na matendo yetu. Kwa mfano, watu wa ndoa wanapaswa kualikwa na alikwa kumshuhudia Kristo Yesu kwa maneno na matendo yao. Haya, sijui katika maisha yetu ya kila siku huwa tunafanya mambo hayo. Mambo hayo. Ningependa niwaalike pia katika mahubiri haya tuone jinsi ambavyo wanafunzi walihuzunika. Kumbuka wanafunzi pale msalabani walihuzunika Kristo Yesu alipofariki, si ndio? Alipokufa msalabani. Aliwaambia, jamani, kwaherini, mimi naenda kwa Baba, si ndio? Kwa hiyo waliomboleza siku ile ya kwanza.
Lakini tena awamu ya pili tena wanakuja kuumia wanafunzi pale ambapo Kristo Yesu anaanza kuwaaga, jamani, mimi nakwenda kwa baba yangu, mbaki salama, tutaonana siku nyingine Mungu akipenda. Kwa hiyo wanafunzi waliomboleza mara hizi mara mbili. Na niwafundishe, niwakumbushe hivi, na nyie mnafahamu jinsi ambavyo huwa inauma unapomsindikiza mgeni uwanja wa ndege ambaye uko unampenda, alafu anakupungia mkono anakuambia kwaherini jamani, ndege yangu karibu inaondoka sasa, tunaingia kukaguliwa. Anaanza kukaguliwa pale, wanavua viatu, wanavua mikanda, alafu anakupungia mkono kwamba sasa hatuwezi kuonana, nimekwisha kaguliwa sasa, nimeshavua mkanda, nimeshaweka simu zote kwenye tray, nimeshavua saa, nimeweka pale na viatu nimevua, nimebaki na soksi za mguuni hizi. Kwa hiyo hatutaonana tena. Anaingia kwenye chumba kusubiri ndege kuingia. Unapataje ule uchungu? Unapata uchungu fulani, si ndio? Manake sasa ndio anaondoka, hatutamuona, sitamuona tena. Nilikuwa nimezoea kula naye michapo na nini, sasa manake kisha kaguliwa kaingia chumba cha kuondokea, huwezi kumuona tena, si ndio? Unapata uchungu. Au mfano mwingine mzuri zaidi, mnaosomesha watoto wenu kwenye shule za English medium, unapompeleka mtoto shuleni, kwa mfano Mwanza, mnawapeleka Uganda, unapomkabidhi kwa yule mwalimu anayepokea wanafunzi, unapoachana na mtoto wako unajisikiaje? Kanaanza kuuma, si ndio? Akina mama wanasema tumbo linauma, mwanangu nimemwacha. Unamkabidhi kwa mwanafunzi, unajisikia uchungu. Au mfano mwingine rahisi, unapomsindikiza rafiki yako stendi ya mabasi, si ndio? Umekaa naye muda mrefu, mnapendana, mnapendana, anaenda Dar es Salaam, anasafiri na mabasi yale ya usiku, anaingia kwenye basi, dereva anawasha basi, anawasha injini, inaanza kunguruma, watu wanabaki wamekodoa macho pa. Si mmeshaagana nyumbani? Si uondoke urudi nyumbani? Unabaki unaangalia lile basi mpaka linaondoka, anakupungia mkono kwenye kale kadirisha kale. La, unajisikia kuomboleza, si ndio? Unajisikia uchungu. Hiyo hali ndiyo iliyowapata wanafunzi wakati Yesu anawaambia sasa mimi naondoka, lakini atakuja Roho Mtakatifu kuwaimarisha. Wanafunzi wanaumizwa mara mbili, pale Ijumaa Kuu na siku anayowaaga kabla ya kupaa kwenda kwa baba yake. Lakini pia mfano mwingine mzuri zaidi, nataka niwaonyeshe jinsi muone wanafunzi wa Yesu walivyoumia. Ukiwa na baba yako mzazi, mama yako mzazi, kitandani anahangaika, mara anataka niletee hiki, mara niletee hiki. Unamuona jinsi anavyoaga dunia mpaka anakata roho. Ule uchungu unauonaje uchungu ule? Sema la, baba yangu amenifia mikononi mwako, yaani amenifia machoni mwangu, namwangalia hivi hivi. Unaumia. Maumivu hayo ndiyo wanafunzi wa Yesu waliyapata pale Kristo Yesu alipowaambia kwamba ninaondoka kwenda kwa baba yangu, msihuzunike, lakini Roho Mtakatifu atakuja kuwaimarisha na kazi yangu itasonga mbele, kazi ya kuhubiri Injili. Kristo Yesu hajatuacha yatima kama nilivyowaambia, yuko pamoja nasi, amepaa ili atupatie utume. Aliwatayarisha mitume wake, ametutayarisha na sisi. Kila mmoja wetu anapaswa kuwajibika. Naona kama nilivyowaambia, asingepaa Roho Mtakatifu asingekuja, asingepaa kanisa lisingekuwa, asingepaa tusingekuwa wakomavu, tusingeimarika. Sasa tunakuja katika kipengele kile cha kumshuhudia Kristo Yesu aliyepaa kwenda mbinguni kwa Baba yake. Wanandoa wanapaswa kumshuhudia Kristo Yesu katika maisha yao, kumshuhudia Kristo miongoni mwa wale wanajamii wanaoishi nao, kumshuhudia Kristo mfufuka kwa wale watoto waliokabidhiwa na Mungu mwenyewe. Sasa watu wa ndoa, sijui mnamshuhudiaje Kristo aliyepaa leo kwenda mbinguni? Maisha yetu ya ndoa yanamshuhudia Kristo aliyepaa kwenda mbinguni. Maisha yetu kama wanandoa yanaendelea kumbakiza Kristo Yesu kwa wale wanaotuona, Kwa wale wanaotusikia, kwa sababu Kristo Yesu ni upendo, Kristo Yesu ni ukweli. Tunaushuhudia ukweli, tunashuhudia upendo katika maisha yetu, katika familia zetu. Wanandoa, ndio nawauliza wanandoa. Katika ndoa nyingi kuna magomvi. Magomvi, baba na mama wanagombana mbele ya watoto. Baba na mama wanapigana mbele ya watoto. Baba na mama wanatukanana mbele ya watoto, si ndio? Habari zenu tunazo, nafikia tunazo za kutosha kabisa. Tunaposherekea Kristo Yesu kupaa kwake mbinguni, sisi tunatumwa kuwa mashuhuda wa Kristo Yesu, aendelee kubaki katika ndoa zetu, katika familia zetu. Watu mnagombana sana. Zamani wazazi walikuwa wagombani mbele za watoto, si ndio? Ndio maana mko hivyo mlivyo, mko hivyo mlivyo, tuko hivyo tulivyo, niko hivi nilivyo, kwa sababu ya wazazi walikuwa makini, wakiona tofauti zao wanazimaliza bila watoto kujua. Lakini leo hii mwendo kasi, si ndio? Mwendo kasi. Mama anamtukana baba mbele za watoto, au nawasingizia? Ninazo taarifa, huwa sisemi bila kufanya utafiti. Baba na mama anamtukana baba, lioni baba gani, mwanaume gani wewe? Una sura mbaya, angalia kichwa chako kama kitako cha baskeli. Anasema hayo mbele ya watoto na watoto wanasikia. Watoto wanasikia. Leo ni Dominika ya kumshuhudia Kristo Yesu mbele za watu tunaoishi nao. Lakini baba naye si haba, nafikiri baba yeye anakaa kimya. Baba naye anamtukana mke wake, anamwambia lione nina miguu mabaya yamekatika katika kama half keki. Unaona vitu vya namna hiyo vinafanyika katika ndoa zetu. Magomvi, magomvi mbele za watoto tunawakwaza. Na Yesu anasema ole wake anayewakwaza walio watoto wadogo. Ingefaa afungiwe jiwe la kusagia karanga, atupwe baharini, ili hata mazishi asifanyiwe na maiti yake isionekane. Dominika ya leo tunaalikwa kumshuhudia Kristo. Tunatumwa Dominika ya leo. Unaweza kusoma Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi ya 46. Nilipokuwa na njaa ulinipa chakula, nilipokuwa na kiu ulininywesha, nilipokuwa uchi ulinivika, nilipokuwa mgonjwa ulikuja kunitazama, nilipokuwa mpangaji katika nyumba yako hukuninyanyasa, kunipandishia kodi kila uchao. Ndiyo tunatumwa, kanisa linatumwa. Lakini mangapi tunayafanya? Wangapi? Mwingine akipata nafasi tu basi ni yeye na familia yake. Ubinafsi mkubwa. Tunawasahau wenye shida kuwasaidia, na huko ndiko kumshuhudia Kristo miongoni mwetu. Hupasi kuwa mtazamaji unaangalia juu. Angalia mbele yako kuna mtu, nyuma yako kuna mtu, kushoto kwako kuna mtu, kulia kwako kuna mtu. Hao ndio wanapaswa sasa kuwa sehemu, kuwa vyombo vya kumshuhudia Kristo Yesu miongoni mwetu, na sio kuwa mtazamaji kama wale watu wa Galilaya wanaangalia juu. Kupeleka injili sio kukaa unaweka michango mbalimbali katika parokia. Unasukuma injili iende mbele, sio unakuwa mtazamaji unaangalia juu mawinguni. Kwa maneno yako na matendo yako. Hasa watu wengine, watu wa ndoa pia, kumshuhudia Kristo Yesu. Mwanzo wa maisha ya ndoa ni mzuri sana, mzuri sana. Watu wanafurahi, wanafurahi kweli kweli. Wanafurahi. Siku za kwanza za ndoa zinakuwa nzuri sana. Watu wanamshuhudia Kristo Yesu aliyepaa vizuri kabisa.
Upendo ni mkubwa kabisa. Ni tons, tons of love. Yaani ni matani ya mapendo, tani za mapendo. Ukienda nao, ukaenda kwenye ukumbi ukialikwa, unabaki unashangaa kabisa. Mama anachukua sahani ya mume wake na yeye mwenyewe anapakuliwa vyakula, anapakuliwa huku, anavishika. Bwana mkubwa yeye anatengeneza tai tu. Anashikiliwa, anashikiliwa, anashikiliwa. Na kuna wakati mwingine anashika sahani zile, wanakwenda kukaa high table. Wanaanza kulishana. Sahani ziko mbili lakini kijiko ni kimoja. Sasa mimi wanajiuliza, hivi typhoid imekwenda likizo ya siku 28? Analisha. Wanajiuliza hivi hiyo ni nguvu ya soda au ni nguvu ya Kaivanti hiyo? Baada ya muda kila mtu na lwake. Upendo umekwisha, hakuna tena kumshuhudia Kristo Yesu. Ni kitimtimu. Baba rwake, mama rwake. Sasa mnamshuhudia nani kama sio Kristo? Ni shetani huyu. Leo kanisa linatutuma tuwe mashuhuda wa Kristo Yesu mfufuka. Siku za kwanza za ndoa, mimi naongelea ndoa zaidi kwa sababu ndoa ndio chimbuko la mito yote, ya upadi, utawa, nini kila kitu, ndoa zingine. Yaani jiko la mito yote katika kanisa ni ndoa. Kwa hiyo ndoa tukiharibu tutapata mapadi vilaza, tutapata masista vilaza, tutapata ndoa za hovyo zingine. Kwenye ndoa pale, ndoa hapo lazima tupachemshe kweli kweli pale. Siku za kwanza za ndoa ni nzuri, Nzuri kweli. Nzuri, tunajua ni nzuri. Wala haina ubishi. Haina ubishi, si ndio? Haina ubishi. Mama miaka 5 ya kwanza anaongea, baba anafanya nini? Anasikiliza, si ndio? Ndio mke wangu, hamna shida, tutafanya hivyo mke wangu. Miaka 10 ya kwanza baba anaongea, mama anafanya nini? Anasikiliza, ndio mme wangu. Ndio mme wangu. Ndio mme wangu. Tena siku hizi hamuitani ndio mme wangu siku hizi. Siku hizi mna jina lenu zuri, ndio baby. Kiangalia anayeitwa baby kidevu kimekomaa kama goti la mbuzi. Lakini haidhuru, inaruhusiwa. Fanyeni hivyo. Kama inaongeza uhai katika ndoa, endeleeni tu kutana hivyo, haina shida. Ruksa, endeleeni tu, haina shida. Haina shida. Hakuna anayeumizwa, si ndio? Endeleeni tu, ruksa. Ruksa. Baada ya miaka 10 hiyo, baba anaongea, mama anaongea, majirani ndio wanasikiliza. Tunapaswa kumshuhudia Kristo katika maisha yetu. Na wengine ambao mna nafasi za kazi maofisini, hiyo ofisi sio ya kwako, wewe sio wa kwanza, wapo waliokutangulia. Tumia hiyo ofisi kujiwekea hazina yako mbinguni. Iwe ofisi ya serikali, wahudumie watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Iwe ofisi ya NGO, uwe mfanyabiashara, hudumia watu kwa moyo wa upendo. Unapofungua kwa mfano duka la vifaa vya pikipiki, hivi hilo duka unalifungua ili unajiuzia wewe mwenyewe? Si unalifungua kwa ajili ya watu? Kwa hiyo mteja ni mfalme. Mhudumie vizuri, uwe na kauli nzuri. Hujafungua duka la vifaa vya pikipiki kwa ajili ya kujiuzia mwenyewe, ni kwa ajili ya watu. Uwe na ile kitu kizuri kinaitwa customer care Kiingereza. Kiswahili sifahamu mimi, Kiswahili sijui sana hiyo. Customer care, lugha nzuri. Mteja akija unambembeleza ili na kesho arudi tena. Unatoa huduma. Ukiwa mwalimu fanya vile vile. Unamshuhudia Kristo katika taaluma yako. Sasa kuna walimu wengine hii hovyo, hajui kwamba kuna wengine wanaelewa polepole, aende nao taratibu. Anasema mlioelewa mmeelewa, ambao hamjaelewa mtajijua na wazazi wenu.
Mimi walau mwisho wa mwezi salio langu linasoma. Mwalimu anayemshuhudia Kristo Yesu atatenga muda wa ziada akae na wale watoto wanaoelewa taratibu, slow learners, anakaa nao anawafundisha wanangu taratibu. Huyo najua huyo anamshuhudia Kristo. Ukiwa nesi vile vile, Kristo Yesu alikuwa nesi wa kwanza. Kama nilivyosema, mwalimu wa kwanza ni Kristo Yesu. Ukiwa nesi, Yesu ni nesi na daktari namba moja. Hudumia vizuri wagonjwa, wewe utakuwa shuhuda wa Kristo mfufuka. Mgonjwa akija unamsikiliza, unampa ushauri, unamfanya rafiki yako, anajisikia vizuri. Mimi nakumbuka wakati fulani nilikuwa naenda vijijini huko, basi unakutana na purukushani mama, kukutana na purukushani nyingi tu. Mama mmoja ameshindwa kujifungua, alikuwa na watoto mapacha wawili, watoto wawili mapacha, mmoja ametoka, mwingine amegoma kutoka. Nilikuwa na misa nadhani tatu, nimesali cha kwanza, kigango cha kwanza, zimebakia vigango viwili. Hapa na pale mama anahangaika, watu wanasimamisha gari. Father, tunaomba tusaidie, umpeleke huyu, umpeleke, umpeleke, umpeleke hospitali. Nikajua basi kigango changu cha kwanza na cha pili ndio hiki hapa, kimeishia hapa. Nikageuza gari nikampeleka hospitali moja, sitahitaji. Nilipofika yale maswali naanza kufokewa. We baba wewe umemchelewesha mama mpaka amechoka namna hii, mpaka amepata kifafa cha mimba. Uone alivyochoka. Ulikuwa umemweka tu nyumbani kwako. Nikamwambia samahani, hii ndiyo mimba ya kwanza, lakini mimi nimetoa lifti. Nikajua hapa sijakutana na nesi, nimekutana nadhani na mtu fulani wa taaluma tofauti. Nilitegemea nesi angenipokea, karibu baba, pole kwa safari na nini, amfariji yule mama. Katika taaluma yako mshuhudie Kristo kwa kutenda mema. Na kutenda mema hata katika mambo ya siasa, tenda haki, kwa sababu haki ni Kristo mwenyewe. Ukitenda haki, amani itakuja yenyewe. Si mnaona sasa hivi joto la uchaguzi limeanza kupanda sasa. Sasa hivi joto linasoma karibia nyuzi ngapi? Labda 30 40. Linaanza kupanda. Tutasikia mengi. Tutasikia mengi. Wengine wanasema wataihamisha bahari ya Hindi kutoka Dar es Salaam ije Tabora. Tuanze kuvua samaki. Hata katika siasa ukitenda haki, amani itakuja yenyewe. Amani ni tunda la haki. Tusipige kelele pwe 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 pwe, amani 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 pwe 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 pwe. Hapana. Amani ni tunda la haki. It comes automatically. Kama unatenda haki, amani itafanya nini? Itakuja yenyewe. Sasa mnategea niseme kitu, sitasema hicho kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja wetu anapaswa kumshuhudia Kristo akitenda amani katika familia yake na mazingira yanayomzunguka, ili sasa amani ikifanyiwa kazi, haki ikifanyiwa kazi, upendo na amani vitapatikana. Pasipo na haki hakuna amani. Kila mmoja wetu anapaswa kumshuhudia Kristo kwa kuwa mleta amani pale alipo. Ndugu zangu, tunaposherehekea Kristo Yesu kupaa, tunapaswa kila mmoja wetu kujihoji ni kwa kiasi gani yeye amekuwa shuhuda wa Kristo Yesu. Katika maisha ya ndoa, wewe umeendelea kumshuhudia Kristo ukimtendea haki mwenzi wako, ukisaidia wagonjwa. Wagonjwa si tunao majumbani mwetu? Wagonjwa tunao majumbani mwetu. Wagonjwa katika familia zetu ni fursa ya kuwekeza katika uzima wa milele. Ni fursa ya kumfuata Kristo aliyepaa leo kwenda mbinguni.
Wagonjwa tunawatendeaje katika familia zetu? Tulio wengi tunawanyanyapaa. Tulio wengi tunapasiana kama mpira wa netiboli. Nyie kina mama mnacheza netiboli, nyie mnapasiana mpira wa netiboli. Safari mama na wewe uende kwa mtoto wako na sisi tupumzike. Tuna kazi nyingi mama. Mama tuonee huruma. Safari tutakupandisha basi linalosafiri usiku uende kwa mtoto wako wa kwanza yuko Tunduru Masasi. Sasa fikiria safari ya kutoka Mwinyi mpaka Tunduru Masasi. Wanapasiana, wanakwepa majukumu. Mama anakaa Tunduru Masasi labda miezi miwili, uende kwa mwanao wa kiume sasa mama, na mimi na shughuli zangu nyumbani zimelala, unampandisha basi Tunduru Masasi kwenda Bukoba. Kukwepa majukumu ya kulea wazazi wetu, wagonjwa wetu. Alafu nyingine niwaambie sasa, karibu namaliza mahubiri yangu, msiogope sana. Kukwepa majukumu. Mimi sina ugomvi na hizi shule za magari ya njano, eh? Mnazifahamu magari ya njano? Mimi sina ugomvi na gari za magari ya njano hata kidogo. Tena mimi nafurahia kwa sababu kanisa linamkomboa mwanadamu mwili na roho. Lakini tuwe makini. Mtoto unayempeleka boarding school ana miaka miwili, miaka mitatu. Waswahili wanasema samaki mkunje angali. Sasa siku hizi wazazi wengi mnakwepa wajibu huo. Niwaambie tu, si ndio? Niwaambie. Wakukasirika kasirike, kuna shida gani? Kwanza tunaonana mara chache, si ndio? Jumapili ijayo mimi sije hapa. Kwa hiyo hata ukikasirika itakuumiza mwenyewe tu. Magari ya njano ni mazuri, lakini tuwapeleke watoto baada ya kuwa tumewapa misingi ya utu. Yaani mtoto unamfunda, unamtengeneza wewe mzazi unavyotaka baadaye aje awe mtu wa namna gani. Ndiyo maana samaki mkunja angali mbichi. Miaka mitatu, miaka minne, yule mtoto kaa naye mwenyewe, umtengeneze, umroge bado mdogo, umpe original, umpe asili yake. Kama ni Mnyamwezi apate original ya Kinyamwezi. Kama ni Muha umpandikizie mila na desturi za Kiha. Kama ni Msukuma umpandikie mila na desturi za Kisukuma. Kama ni Mnyaturu, kama ni Mchaga umpandikizie mila na desturi za kabila lake, originality yake. Sasa miaka mitatu, miaka minne, miaka sita, mtoto anapelekwa boarding school. Anakwenda kukutana na wajomba na mashangazi, uncle na uncle na aunts. Wewe mzazi hata kufahamu, hata kuwa na uchungu na wewe, hata kuwa na upendo na wewe baba na wewe mama. Atampenda zaidi auntie na uncle. Na cha mtema kuni utakipata utakapokuwa umezeeka. Fainali ni uzeeni. Utakapokuwa unatembea kwa mtindo wa makirikiri ndio utakapojua kwamba mshuhudie Kristo Yesu kwa kulea familia yako vizuri. Mtoto mdogo unakaa naye nyumbani, anaweza kwenda magari ya njano akila arudi, aende akasome, afanye nini? Arudi. Umfuatilie vizuri. Kama na tabia mbaya uigundue mapema. Kama miaka 6, miaka 7 unakapeleka Kahama Ndaleni, unakapeleka sijui Uganda, unakayatimisha. Kaa nako nyumbani ukafundishe vizuri. Ndio maana unakuta mvulana unamwita fulani Jackson, anaitika be. Unamwita Eliza, anasema naam. Hana malezi, hana malezi. Alafu niwaambie nyie, sasa hivi watoto si mnawapeleka boarding school, alafu mnawatembelea siku moja inaitwa Parents Day, si ndio? Siku ya wazazi au walezi au Guardian Day, si ndio? Mnawapeleka English medium, si ndio?
Wakiwa wadogo kabisa. Na wakikaa nyumbani mnaona uzia, si ndio? Uzia. Furahia ukiwa na mtoto wako mdogo nyumbani anavunja vyombo. Hujakaa vizuri baba, una simu yako labda Apple ya 2,500,000, mtoto anaichukua ile simu anaitumbukiza kwenye jagi la maji. Hujakaa vizuri, anapiga teke
TV yako screen ile. Hizo ndizo baraka. Asipodumbukiza simu ya baba yake mzazi kwenye jagi la maji, akadumbukiza simu ya nani? Hiyo. Yaani watoto wajiachie vizuri nyumbani, wajisikie sehemu ya familia, na ndipo watakupenda baba, watakupenda mama. Na nyie akina mama mjifunze, mwache tabia yenu ya kuwa mnawakokota watoto kwenye matoroli kama mnauza machungwa. Mtoto unamweka mgongoni, anapata harufu ya mama, anapata joto la mama, anapata blanketi ya mama. Mvua inanyesha,
anajikunja mgongoni kwa mama. Mtoto wa namna hiyo hata kusahau. Umeshamloga hata akiwa mzee, anasema kwamba fanyeni mambo yote, lakini kwa mama yangu sitaki aguswe. Unaona faida hiyo? Sasa wewe unamweka mtoto kwenye toroli unamsukuma kama machungwa, mtoto atapenda toroli kuliko mama. Mtoto anapowekwa mgongoni kwa mama yake, psychologically anajua hakuna mtu mwingine anayempenda isipokuwa ni nani? Sasa yenyewe kila siku ni toroli, mama unauza machungwa. Tuwapende watoto wetu, tumshuhudie Kristo Yesu aliyepaa mbinguni kwa kujali watoto wetu. Yesu alipenda watoto. Wacheni watoto wadogo waje. Sisi watoto imekuwa kero. Hii sasa father ni father, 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 watoto wa siku hizi ni wasubutu father. Yaani father wewe acha tu father. Yaani wakiwa nyumbani hapo ni purukushani, anakuja hivi wanavuruga meza, acha wavuruge. Unakaa nao wanaona kwamba sisi ni wa familia ya fulani, tuko nyumbani, ndio maana tunavunja glasi. Tunadumbukiza simu ya baba kwenye jagi la maji. Mama naye akishangaa shangaa simu yake tunaipigiza chini. Wanajisikia ni sehemu ya familia. Maana yake mnawaroga bado wadogo, wakishakuwa wakubwa watawapenda. Mnawapeleka shuleni mapema huko, mnaweka bodi, mnawatelekeza kule. Sasa niwaambie kitu, na nyie mtakapokuwa mmezeeka, na nyie mtapelekwa boarding school, na mtakuwa mnatembelewa mara moja kwa mwezi. Hiyo siku haitaitwa Parents Day, itaitwa Sons and Daughters Day. Na uzee wako utakuwa unapanda double decker unakwenda kule. Niangalieni, niangalieni tu, lakini boarding school zinawasubiri. Kwa sababu watoto hawana upendo na nyie mkizeeka mtakuwa kero katika shughuli zao, mtakuwa mnawasumbua, mnawachelewesha kufanya kazi zao za kutafuta fedha. Kumbe na nyie utaratibu unaendelea kufanyika, watengenezeeni nyumba za wazee ambazo kwa kweli ni boarding school. Kumbe na nyie boarding school inawahusu. Sasa ogopa kupelekwa boarding school ukiwa mzee. Kule Ulaya wameshaanza boarding school za wazazi. Ndio. Wazee ni kero nyumbani. Wanasema I have no time to deal with you. Off you go. Msinisumbue. Kwa hiyo mnaorodheshwa majina, mjomba, shangazi, baba mkubwa, zinakuja lifuso linawajaza, mnawapeleka. Ndio. Ndio hivyo. Nyie mnawafanyia wakiwa watoto wadogo na wao watawafanyia wakiwa watu wazima. Ndio ule usemi wa kusema kutesa kwa zamu. Utakwenda boarding school ulalamike si nyonga zinataka kufyatuka, utakwenda. Yaani kiangalia ni mpaka naonea huruma kwa sababu najua boarding school inawasubiri. Tuwapende watoto wetu.
La mwisho, watu wa ndoa lazima Mshuhudie Kristo Yesu kwa kupendana na kujaliana. Nitawaambieni mchapo mmoja.
Kulikuwa kuna familia moja walikuwa wamekwenda kumtembelea padri nyumba parokiani, watu wa ndoa. Ndoa ile alishuhudia yule padri. Basi baadaye akasema padri nataka kumtembelea siku ya Christmas. Siku ya Christmas wakatafuta zawadi, wakafunga maboksi yale zawadi kwa padri, anampelekea zawadi wanandoa wale. Akatangulia baba kufika nyumbani parokiani, wakaona waongezi na baba paroko anakunywa waini hizi basi na nini. Mama naye alikuwa na gari lake. Wakati padri anamsindikiza yule baba familia, mama akafika naye ghafla kutokea kazini na gari lake lilikuwa aina ya IST, gari ndogo za kina mama hizi. Mara moja baba naye akakimbia mbio kwenda kumpokea mke wake. Sikiliza, sikiliza kisanga hicho, maisha ya usanii haya. Baba akakimbia mbio kwenda kumfungulia mama watoto mlango. Amekuja kuna yeye kuungana na mume wake kumsalimia, kumtakia matashi mema ya Christmas baba paroko. Akakimbia kupata ile gari ya IST ya mke wake, akafika akafungua mlango ule wa mbele kwa nje pa mama akashuka. Wakaendelea glasi ya pili ya wine, mama habari za kazi na nini. Tulikuwa na mzee hapa tumeongea mawili matatu, mnaendeleaje katika maisha yenu ya ndoa? Naona maisha yenu wanangu ni mazuri. Nimekuona mama unakuja, baba amekimbia kukufungulia mlango. Kawaida ni wazungu ndio wanafanyaga hivyo. Wazungu ni sawa, wanafungulia mama, baba anafungulia, ana drive gari, anatoka kule kwake, anakwenda upande wa abiria mbele, anamfungulia mlango mama. Akishamfungulia mama, anamshika mama, anamshusha kwenye nani, anamteremsha chini. Alafu anafunga ile mlango, anamchukua mama kumkalisha kwenye kiti. Na nyie ndoa yenu nimeifurahia. Mama ulipokuwa unakuja, nimeona baba alipotimua mbio kuja kukufungulia mlango. Huu ni upendo wa ajabu sana. Mungu awabariki, mdumu katika hilo alichounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Yule mama alimwambia yule padri, akamwambia baba paroko, umedanganywa, umeingizwa shaka. Huyu baba hanipendi. Tunapotoka nyumbani kila mtu na chumba chake. Alafu nikwambie, huo mlango ukiwa ndani huwezi kuufungua, unaufungulia kwa nje. Mwenye masikio